Ningependa kusema Waziri Janet alikuwa waziri mzuri sana. Hatujakuwa na shida na yeye kwa hii mwaka mmoja amenifanyia kazi, amefanya kazi vizuri sana. Lakini sele tunafanya kazi tunaweka pia urafiki kando. Shida imetokea kati yangu na waziri yangu wakati serikali ya kaunti ilipoteza mamilioni ya pesa ya wanafunzi maskini wale ambao wanategemea basari ya Nairobi City County kusoma. Pesa tumepoteza kwa scandal mbili. Kwa mfano, kwa kesi ambayo inafanywa na maofisa wa upelelezi wa DCI, na tunawashukuru sana kwa sababu tayari ninavyoongea kuna stakabadhi ambazo nitakuachia ambazo niko nazo hapa, iko suspects ama washukiwa zaidi ya 5 washapelekwa mahakamani. Tumepoteza pesa kwa hii njia. Tulipeana basari ya milioni 357. Tukaita nyinyi watu wa media mkashuhudia sherehe ile ya kufana sana, na cheki zikaandikwa kwa majina ya mashule mbalimbali kwa wanafunzi wale maskini, zikaenda kwa shule mbalimbali nchini Kenya. Then baada ya nyinyi tu kuondoka media na governor kuondoka, baadaye zile cheki zilirudi kwa maofisi wakubwa wa docket ya education, wakararua zile cheki za majina ya mashule, wakaandika cheki kwa majina ya wezi, wakaandika cheki kwa majina ya private companies. Pesa ya umma ikageuzwa ikaenda kwa mashimo ya wezi, na tumepoteza pesa mingi. Na hii kazi wale watu tumestaki haikufanyika sababu ya hiyo watu peke yake, kwa sababu cheki zilirudi. Kwa mfano, kama cheki imeandikwa Mangu High School, hiyo cheki ilirudi ikararuliwa, ikaandikwa jina ya kampuni, a limited company, ama jina ya individual. Kwa ile cheki kuandikwa jina lingine kutoka kwa ile ambayo ya shule tumeandika, hiyo inaonyesha docket yangu ya education ilihusika.
Samahani gavana, nikukatiza kidogo, lakini umeweza kupeleka malalamishi yako kwa tume ya EACC na wahusika?
Naam, malalamishi nimepeleka kwa tume. Kesi nimesema ni scandal mbili hapa, imeenda kwa tume ya EACC, ile kesi ingine imeenda kwa DCI. DCI tayari ashachukua action, EACC wanaendelea na uchunguzi. Pesa tumepoteza. Banking fraud ya Central Bank wamefanya kazi mzuri, tumesha freeze accounts. Ndio wanapiga kelele ati barua ni ya 2018 August, hapo ndio mahali wizi ulikuwa unaendelea, lakini nani alikuwa waziri hiyo wakati? Mnaona sisi magavana tukaenda Senate, maseneta wanatutoa jasho. Hii pesa ilipoteaje gavana? Auditor General anauliza, hii pesa ilipoteaje? Na mimi kama gavana, hata kama ni nani, lazima nitamuuliza waziri wangu mpendwa, hii pesa imepotea wewe ukiwa waziri, tafadhali chunga hii pesa. Yeye ananiambia hakuna pesa imepotea. CID wananiambia pesa imepotea. EACC wananiambia pesa imepotea. Wapelelezi wa account, banking fraud wananiambia pesa zimepotea. Nikamwambia hii mambo ukihusika, uchunguzi fanya unahusika, utaenda ndani. Hapo ndio shida yetu ilianzia.
Umesema alikuwa rafiki yako, mbona isiwe kwamba ukampatia fursa ajiuzulu, nafasi ya uchunguzi ifanyike?
Mimi sijakataa ajiuzulu.
Iweje mpaka kitumbua ni kama kimeingia mchanga, amekwisha ondoka?
Kitumbua hakijaingia mchanga. Whether umejiuzulu, haujajiuzulu, pesa ya umma ni pesa ya umma. Mali pesa ya umma inaibiwa, hiyo ndio unaita blackmail, hiyo ndio unaita frustration, hiyo ndio unaita activist, hiyo ndio unaita frustrations. Kama inaitwa frustrations na blackmail, nitaendelea nayo. Na onyo kwa wale mawaziri ambao wanakuja, ukikuja fanya kazi yako, kula mshahara yako, fanya biashara, wacha pesa ya umma. Pesa ya maskini, pesa ya maskini. Pesa ya hospitali ibaki pesa ya hospitali. Pesa ya barabara ibaki pesa ya barabara. Kama unakuja Nairobi County ukiwa na perception ati tutaiba chini ya Sonko, hiyo naye usahau, uende ukazika kwa kaburi kwenu huko nyumbani.